Naam, mtazamaji uhali gani? Naitwa Mfaume Pastori, ni mwandishi wa habari na nikukaribishe Mezani 255. Tunakutana hapa kujadili masuala kadha wa kadha yanayohusu mustakabali wa taifa letu. Tunapenda kuona Tanzania ikisonga mbele sote kwa pamoja katika kuhakikisha ya kwamba mambo muhimu hasa yanazingatiwa katika kuhakikisha ya kwamba Watanzania tunafanya kuleta maendeleo katika taifa letu. Yako mambo mengi zaidi hivi sasa Tanzania yanazungumzwa, lakini liko jambo moja kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa ni lile baada ya serikali ya Tanzania kupokea shilingi trilioni 1.3 kutoka IMF. Fedha hizi ambazo zimeletwa kusaidia kupambana na janga la korona nchini Tanzania, na serikali imejaribu kuona busara izitumie vipi fedha hizi kuhakikisha ya kwamba Tanzania inafanya kukabiliana vizuri, lakini pia tija ibaki katika maeneo mengine katika masuala ya afya, elimu na kadhalika. Sasa fedha hizi inaelezwa ni nyingi sana kuwahi kutokea nchini Tanzania, na serikali ya Mama Samia imeweka mazingira mazuri na fedha hizi zimeingia. Hii ni heshima kubwa zaidi ambayo anaipata rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa kazi inabaki kwamba vipi fedha hizi zitakwenda kutumika? Tunaona serikali inasema fedha hizi ni lazima zikatumike ipasavyo, ubadhilifu usipate kutokea katika fedha hizi. Msimamizi wa serikali Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, tunaona viongozi wake wanasema fedha hizi zinapasa kusimamiwa vizuri, atakayeleta ubadhilifu basi atawajibishwa ipasavyo. Tunaona jinsi gani ambavyo waziri wa TAMISEMI anatoa mwongozo mzuri kabisa kuhakikisha ya kwamba wasimamizi wa fedha hizo wanakwenda kusimamia ipasavyo. Lakini limekuja suala la je, fedha hizi zigawanywe namna gani? Ni kitu ambacho sasa hivi kimezua mjadala mpana sana nchini Tanzania, kwa kuitazama Tanzania bara na kuitazama Zanzibar. Ni kitu ambacho kimevuta mvutano kidogo. Wako wanaoona fedha hizi ili ziweze kuleta tija, ni vizuri zitumike katika mlengo wa kuangazia majimbo, basi zigawanywe sawa katika majimbo na ziweze kutumika kusaidia shida katika maeneo hayo. Lakini wako watu wenye mtazamo wa kuona kwamba fedha hizi ni lazima ziangalie idadi ya watu walioko mahala fulani, na ukiangalia nature ya pengine masuala ya corona, maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu yamekuwa na namna ya kuweza kuathirika pakubwa sana. Lakini kwenye wingi wa watu ndiko ambako kuna uhitaji mkubwa zaidi wa kutafutiwa suluhisho la matatizo kadha wa kadha ambayo yanawatatiza watu wake. Kama fedha hizo zimeelekezwa katika maeneo mengineyo, basi ni vizuri pia idadi ya watu ikawa inaangaliwa. Wako watu wenye mitazamo ya namna hiyo tofauti. Sasa hapa Mezani 255 nataka tuonyeshe kitu kimoja tu kwanza, na serikali yetu tuipatie angalizo kuhakikisha kwamba inakwenda kusimamia vizuri kabisa fedha hizi, isije kutokea ikaja ile migongano ya mawazo iliyotokea wakati uwanja wa Chato unajengwa. Watu walitazama kwamba huko hakuna tija, ila tija ingeliweza kuwa pengine katika maeneo mengine ambako pengine fursa zipo. Mathalan, labda wangeweza hata kuleta hata Njombe, wakaona pengine unaweza ukajenga uwanja mzuri, ndege zikatua, zikapakia parachichi, zikapakia misitu, zikapakia viazi, vikaenda sokoni na utalii ukaongezeka katika maeneo mengine. Wako watu wanaotazama pengine fedha ziliwekwa katika eneo pengine la soko la Machinga Complex, lakini baadaye halikuweza kuwa na tija, fedha zile hazikuweza kutumika ipasavyo. Hii ni kitu ambacho serikali inapasa kutazama zaidi na ambacho Mezani 255 tunaona kuangalia swala hili. Lakini tunazungumzia pia masuala ya fedha kadhaa pia. Hata inazungumzwa pia masuala mbalimbali. Nikijaribu kuangalia hapa miundombinu ya masuala pia ya barabara, huenda yako Maeneo ambayo yalitajwa kupelekwa miundombinu ya barabara, lakini maeneo ambayo tija yake inakuwa ni ndogo sana, lakini maeneo ambayo yako na tija sana na ambayo ingeweza kusaidia ukuaji wa pato la taifa ingelikuwa ni vizuri sana. Yako baadhi ya maeneo yako na barabara mpaka barabarani, mpaka unatoka nje ya mlango. Iko mikoa ina barabara za namna hiyo. Ukienda Tabora utakuta barabara zinapita mpaka milangoni. Lakini yako maeneo ambayo pengine yangeliweza kuwekewa pengine barabara za lami kutoka pengine kama ni Njombe kwenda Lupembe, watu wakasafirisha rasilimali malighafi zao zikasaidia uchukuzi na kuongeza pato la taifa. Sasa iko namna ambayo inatazamwa fedha hizi zisipotengwa kwa usahihi mahala sahihi penye uhitaji na zikaweza kuleta tija kwa taifa, ni kitu ambacho muhimu sana. Basi angalizo kwa mifano hiyo michache, serikali naamini TAMISEMI ama serikali kama ilivyokuwa ikiasisi namna bora ya kuweza kudhibiti matumizi ya zile fedha za asasi za kiraia. Zamani asasi za kiraia zilikuwa zinapokea fedha nyingi sana. Fedha zile ikabainika kwamba asasi zinapeleka fedha maeneo ambayo hayana uhitaji. Mwisho wa siku ile thamani ya zile fedha inakuwa haionekani, thamani ya michango ya asasi za kiraia inakuwa haionekani. Serikali ilibaini hilo, ikasema fedha hizi zikija basi zipite serikalini na mje mtuambie mnakwenda kuzifanyia nini na wapi, ili tuwaambie huko kuna uhitaji ama hakuna uhitaji. Mezani 255 tunaamini serikali ya awamu ya 5 itaangalia ni wapi kwenye uhitaji zaidi wa yale yote yaliyoelekezwa kwenda kutumika fedha hizo trilioni 1.3, ili Watanzania kwa pamoja kesho na kesho kutwa tuweze kuiona ile tija ya fedha hizi. Tusianze kulipa mikopo ya fedha hizi alafu ile thamani isionekane. Naitwa Mfaume Pastori, Mezani 255. Basi nakushukuru. Kwa heri.